Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio Keo TV. John Heche ameamua kunukuu maneno ya Joseph Sinde Warioba. Joseph Sinde Warioba amefanyiwa interview na waandishi wa habari na amefunguka mambo mengi kwelikweli kuhusu namna yeye anavyotishwa na watawala kwamba atumie hata simu, lakini pia amefunguka mambo mengi kuhusu uchaguzi wa Oktoba 29. Pasi na kupoteza muda na nukuu maneno ya Joseph Sinde Warioba ambayo John Heche ameamua kuyanukuu katika mtandao wa Twitter na nukuu: "Kumekuwa na majaribio na vitisho kutoka kwa watawala kunizuia nisiongee. Kuna wakati niliambiwa nizime simu yangu nisitumie mpaka wao watakaponiambia. Nikawauliza kwa sheria gani? Kuna wakati nilikaribishwa mahali fulani, nikapigiwa simu na watawala wakasema, mzee, usiende kwenye huo mkutano. Kwa nini? Hauna manufaa. Nikawauliza nani anaamua hayo manufaa? Nikakataa. Wakawafuata watu walio karibu na mimi ili wanishawishi nisiende, nikakataa pia. Mnakumbuka nilifanya mahojiano hapa Januari, wakatoa summary wakasema watachapisha mahojiano yote neno kwa neno. Baadaye Jamhuri wakanieleza wamezuiwa wasitoe hayo mahojiano. Kuna viongozi wanaogopa kuzungumza na mimi, wanatuma ujumbe kupitia mbali huko. Marafiki zangu wananiogopa wakisema nitatekwa au kupewa sumu. Na waeleza mimi ni mali ya Mungu, ndiye atakayeamua lini ananihitaji." Mwisho kunukuu maneno hayo ya jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba ambaye pia ni mwanasheria mkuu wa Tanzania, alishawahi kuwa mwanasheria mkuu wa Tanzania, waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais wa Tanzania. Una maoni gani kama Mwanakeo TV? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni Diokoa TV. Asante kwa kuwa pamoja nami katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.